Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sana TV. Nikualike siku hii ya leo katika kutazama kipindi maalum kabisa, kipindi ambacho kuelekea katika siku kuu ya Idi ya kuchinja. Kuna masiku bora mtazamaji, masiku 10 bora ambayo wewe kiukweli unawezekana ukawa unayajua ama uyajui. Lakini mimi pia nikaona siwezi sikukuu hii ikapita hivi hivi, nikuletee mtaalam shekhe ambaye atatuelezea masiku haya 10 yana nini hasa ndani yake. Kwa nini masiku 10? Imamu wa Masjid Bimtumwa Jumanne Amiri Mbunju, ambaye siku hii ya leo atatudadavulia masiku haya 10 katika ubora zaidi, ili upate kuyajua mtazamaji na upate kuyafanyia kazi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kwanza tu nishakutambulisha tayari, utuambie sasa ubora wa masiku haya 10 ili mradi mtazamaji apate kuyaelewa na kuyafahamu, ikiwezekana apate kuyafanyia kazi. Karibu.
Shukran. Walillahi alhamdu. Kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nishukuru Sana TV kuweza kunikaribisha katika jambo hili adhim ambalo linatukabili Waislamu kuanzia kesho, labda kwa wengine kutokana na mwandamo wa mwezi inawezekana ni leo, lakini insha Allah Taala tuanze kwa mujibu wa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Fajri, wal fajr wa layalin ashir. Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri na anaapa kwa masiku 10. Wafasiri wengi wa Qur'ani katika kuifasiri aya hizi mbili wamezungumza kwamba walfajiri, alfajiri inayokusudiwa hapo ni ile alfajiri ya kuamkia siku ya Arafa, lakini pia katika walayali na ashir, katika yale masiku 10 ni katika zile siku 10 za Dhulhijja, kwa maana ya mwezi huu wa mfungo tatu ambayo ni munasaba wa ibada ya Hija. Kwa maana hiyo katika siku 10 hizi zina ubora. Ubora huo unaambatana na kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipokea Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, amemsikia Mtume akisema katika masiku haya 10 basi kuna ubora mkubwa kwa mtu anayeweza kujitahidi akaweza kufunga katika masiku haya. Na Muislamu atakapoweza kufunga katika masiku haya, kila siku moja katika yale masiku 10 kuna faida yake, kuna ubora wake, kuna kheri kubwa. Walillahi alhamdu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuzifunga siku hizo ili tuweze kupata fadhila zake. Moja katika ubora wa siku ya kwanza, yani siku ya kwanza ya mwezi wa mfunguo tatu, tunasema mwezi mosi. Siku ile Muislamu akajitahidi kaweza kufunga siku ile. Siku ile siri iliyojificha katika siku ile ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe makosa yake Nabii Allah Adam alayhi salam. Waislamu mnakumbuka Nabii Allah Adam alayhi salam alikuwa peponi na mkewe Mama Hawa, lakini pia waliambiwa wasile mti mmoja katika miti ile ya peponi, lakini kwa kuhadaiwa na shetani, na shetani kwetu ni adui, na hapa pia pana darasa maalum, lakini kwa kuwa leo sio siku yake, tunakusudia kuyazungumza masiku 10 na ubora wake. Adam alayhi salam aliweza kula lile tunda na ikawa ni kosa. Adam akajua kwamba amekosea, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa ufundi wake, kwa uwezo wake alimfundisha maneno ya kuleta toba, na Adam baba yetu aliweza kuleta toba kwa kuleta istighfari, kwa kujuta kwa kosa lile. Mwenyezi Mungu alimsamehe makosa yake. Siku aliyomsamehe ilikuwa ni siku ya mwezi mosi mfungo tatu. Kwa hivyo mtu atakayefunga siku hiyo ya mwezi mosi mfungo tatu, basi kwa sharafu, kwa ule utukufu wa kusamehewa makosa yake baba yetu Adam alayhi salam, basi na huyu mtu atakayefunga siku hiyo ya mwezi mosi mfungo tatu, na yeye atasamehewa dhambi zake zote. Kwa hiyo Muislamu inatakiwa ujitahidi siku ile ya mwezi mosi mfungo tatu uwe umefunga kuweza kupata baraka na wewe ya kusamehewa makosa yako yote, kama vile baba yetu Adam alayhi salam alivyoweza kusamehewa makosa ya kula lile tunda. Ama siku ya pili, maana yake mwezi pili mfungo tatu, ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliijibu dua ya Nabii Allah Yunus alayhi salam. Mtume Yunus alayhi salam, katika historia kama inavyofahamika, watu wake walikuwa hawamuelewi mafundisho anayoyatoa na wakawa wanambeza baadhi yao. Yeye kwa hasira, kwa kuona watu wanielewi, aliamua kuondoka.
Lakini wakati Nabii Allah Yunus anaondoka, Mwenyezi Mungu hakufurahi na kile kitendo. Kwa hivyo alionyesha kumfundisha, na fundisho lake lilikuja kwamba alikwenda katika ufuko wa bahari, akaweza kukuta chombo kinachosafiri, na yeye akaomba kusafiri kwenye chombo hicho, akakubaliwa. Lakini katikati huko ya msafara palitokezea jambo ambalo chombo kilikuwa hakiendi, kilikuwa kina sita chombo kwenda. Mabaharia wenye elimu za usafirishaji wa majini wakajua bila shaka ndani ya chombo hichi kutakuwa kuna mtu ambaye amekimbia watu wake, na ndio maana chombo chetu hakiwezi kwenda. Kwa hivyo walikuwa wanafanya majaribu kumjaribu kila mmoja, kumweka katika maji waone kama chombo kitakwenda au hakiendi. Ilipofika zamu ya Nabii Allah Yunus alayhi salam, ilipowekwa tu miguu yake baharini, chombo kikataka kutoka, wakajua huyu ndiye muhusika, wakaamua kumtosa baharini. Walipomtosa baharini, ilikuwa tayari Allah ameshamtayarisha samaki wa aina ya chewa, akaweza kuweka mdomo wake wazi. Yunus alipoingizwa kwenye maji, moja kwa moja akaingia katika tumbo la chewa. Ilikuwa ni fundisho maalum kutoka kwa Allah. Basi Yunus akawa katika tumbo la chewa, chewa akaingia katika bahari na kusafiri katika maeneo anayotaka mwenyewe, ndani ya tumbo lake kukiwa na mtume wa Mungu. Yunus alayhi salam alikumbuka kujua hii ni adhabu ninayopewa na Allah kwa kuwakimbia watu wangu. Allah alimstiri Nabii Allah Yunus katika tumbo la chewa, lakini Yunus hakukaa bure katika tumbo la chewa, ikawa anamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kuleta istighfar, kwa kusema maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, hapana mola isipokuwa ni wewe, umetakasika, na mimi ni mja ambaye niliyoidhulumu nafsi yangu, nimejidhulumu ni mimi mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno haya kuyatamka Nabii Allah Yunus alayhi salam, Allah aliamua kumsamehe na kumwamuru chewa kwenda katika ufuko wa bahari na kumcheua Nabii Allah Yunus alayhi salam. Yunus amecheuliwa kutoka katika tumbo la chewa akiwa hali yake ni dhofu kwelikweli. Siku Mwenyezi Mungu alipojibu dua hiyo na Yunus kuweza kucheuliwa na chewa ilikuwa ni mwezi pili mfunguo tatu. Kwa hivyo yoyote atakayefunga siku hiyo atapata utukufu na sharafu kubwa kama ya Nabii Allah Yunus alayhi salam kwa kusamehewa kosa lake na kucheuliwa katika tumbo la chewa. Kwa hivyo atakayefunga itakuwa yeye anahesabika amefanza ibada ya mwaka mzima bila ya kumuasi Mwenyezi Mungu katika ibada yake hiyo. Kwa hivyo jitahidi Muislamu, usikose siku hii kuifunga, kwani una makosa mengi tu ambayo Allah anaweza kukusamehe kwa kuifunga siku ya mwezi pili mfungo tatu, kama vile Nabii Allah Yunus alayhi salam alivyocheuliwa kutoka katika tumbo la chewa. Ama atakayefunga mwezi tatu mfungo tatu, hiyo ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alijibu dua ya Nabii Allah Zakaria alayhi salam. Zakaria alayhi salam alihitaji kupata mtoto kwa muda mrefu, hakupata mpaka akafika pahala akazeeka, umri ukawa ni mkubwa, hana mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijibu dua ya kuweza kumfahamisha kwamba mkeo sasa ana ujauzito na utapata mtoto. Siku hiyo ilikuwa ni mwezi tatu mfungo tatu. Kwa hivyo yule ambaye ana shida ya kupata mtoto, hajapata bado mtoto toka ameoa, basi ajitahidi kuifunga siku ya mwezi tatu kwa sharafu aliyoipata Nabii Allah Zakaria ya kujibiwa dua yake na kuweza kupata mtoto, ilikuwa ni mwezi tatu mfungo tatu. Kwa hivyo atakayefunga siku hiyo ya mwezi tatu mfungo tatu na akawa ana tatizo katika ndoa yake, hajapata mtoto muda mrefu, ajitahidi kuweza kuifunga siku hiyo, na wakati anafunga atie nia, ya Rabbi, naifunga siku ya leo kwa ajili yako Allah, lakini pia nina tatizo la kukosa mtoto, ya Rabbi nijalie kama ulimkirimu mtoto Nabii Allah Zakaria ambaye ni mtume wako, nami nikirimu mtoto, natawasal kwa kufanza ibada hii ya saumu, na mimi unijalie kuweza kupata mtoto. Walillahi alhamdu, kwa uwezo wa Allah naye atakukirimu kuweza kupata mtoto. Ama atakayefunga mwezi nne mfungo tatu, mwezi nne ndiyo siku aliyozaliwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Kwa hivyo yote atakayefunga siku hiyo, Mwenyezi Mungu kwanza atamuondoshea mambo mabaya, lakini pia atamuondoshea ufakiri, na pia atamfufua siku ya Kiyama akiwa katika kundi la watu wema. Tujitahidini ndugu zangu mnaofuatilia kipindi hiki cha Sana TV ili tuweze kuyazingatia haya na tuweze kuyafanyia kazi. Siku ya mwezi tano, kwa maana siku ya tano katika masiku haya 10, ndio siku ambayo amezaliwa Nabii Allah Musa alayhi salam. Yoyote Muislamu atakayefunga siku hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea tabia ya unafiki na atamuondolea adhabu za kabri. Na ugonjwa wa unafiki Waislamu wengi tunao. Sasa ili Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ugonjwa, ili Mwenyezi Mungu akuondolee, huenda unataka unafiki kuondoke, unajikuta unashindwa, basi jitahidi wewe kuifunga siku hii ya mwezi 5. Basi kwa sharafu ya Nabii Allah Musa alayhi salam, basi Mwenyezi Mungu atakuondolea tabia ya unafiki na pia atakuondoshea adhabu za kabri. Ama siku ya sita katika masiku haya 10 ya mwezi wa mfungo tatu, atakayefunga siku hiyo, kwani siku hiyo ndio siku Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, inna a'tainaka al-kauthar, hakika Muhammad tumekupa khairi nyingi. Hizi khairi Mwenyezi Mungu alimfungulia khairi nyingi Mtume wetu Muhammad sallallahu katika mwezi 6 mfungo tatu. Kwa hivyo yule atakayefunga siku hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mambo mengi ya khairi ambayo yeye hakuyatarajia wala hakuyadhania, na huenda alikuwa akiyafikiria na kuyatamani tu. Basi Allah kwa sharafu yuko kwa mtume alifunguliwa kheri hizo na kupewa mambo mengi sana. Basi sisi umma wake, yule atakayethubutu kuifunga siku hiyo, basi naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mambo mengi ya kheri. Ama siku ya mwezi 7, atakayefunga siku hiyo, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala huifunga milango ya moto, huifunga katika mwezi 7 na hatoifungua milango hiyo mpaka kumalizika kwa ibada za haji. Kwa maana hiyo, atakayefunga siku hiyo ya mwezi 7, Mwenyezi Mungu atamfungulia milango 30 ya wepesi katika mambo yake. Yani kuna mambo yanagoma, kuna mambo yanakwama, kuna mambo hayaeleweki, kuna vitu havieleweki. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala sharafu yake, siri yake ameiweka kwenye mwezi 7. Kama kuna yale mazito, kitu kinachotisha hakuna kama moto, basi milango ya moto hufungwa na milango ya mazito hufungwa na hufunguliwa mambo ya kheri, milango isiyopungua 30 Allah ataifungua kwako. Kwa hivyo jitahidi kufunga mwezi 7 ili milango 30 ya kheri kwa upande wako ifunguliwe. Yule ambaye atafunga mwezi 8, yaumu tarwiya inaitwa hivyo, ni siku ya kutafakari. Nabii Allahi Ibrahimu alayhi salam, kwa ile dhamira yake, nadhiri yake aliyoiweka, kwa namna ya ukarimu aliyokuwa nao na tabia njema ya kuwakirimu watu alionayo, watu walipokuwa wakimshangaa kwa kuchinja mifugo mingi sana, watu wakastaajabu alipochinja ng'ombe 300, mbuzi 300 na wakawakirimu watu. Watu wakasema anafanya hili kwa ajili gani? Akawasikia watu wakisema hivyo, akawaambia si wanyama tu, mimi hata ningekirimiwa mtoto ningeweza kumtoa mimi kwa ajili ya Allah. Lakini anasema hivyo wakati wa Nabii Allah Ibrahim hajapata mtoto, miaka ilipita mingi. Alipokuja kumzaa Nabii Allah Ismail, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku moja alimletea ndoto ikimwambia, timiza dhamiri yako, ondosha nadhiri yako. Alipoamka ilikuwa ni mwezi 8, akatafakari sana kwamba ndoto inatokana na shetani au Mwenyezi Mungu ananifahamisha kitu. Kwa hivyo alikuwa na muda mrefu sana wa kutafakari. Sasa mtu yote atakayefunga mwezi 8 katika mfungo wa 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo malipo anayolipwa mtu huyo hakuna anayejua isipokuwa ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, funga siku ya mwezi 8 ili uweze kupata malipo ambayo hakuna anayeweza kukwambia utalipwa nini, ila anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama atakayefunga mwezi 9 inaitwa yaumu Arafa. Hiyo siku ya Arafa maana yake ndio Nabii Allah Ibrahim alikuja kujua kumbe si shetani, ile ndoto anayoota ni ndoto kutoka kwa Allah, kwamba anajulishwa kwamba atekeleze nadhiri yake. Kwa hivyo ile siku aliyokuja kutanabahi kujua ilikuwa ni mwezi 9. Amejua kwamba sasa hii natakiwa nitekeleze, ilikuwa ni mwezi 9. Sasa atakayefunga mwezi 9 yaumu Arafa, hiyo ndio yule ambaye atakuja kupata, kwanza atasamehewa makosa yaliyokuwa kabla ya mwaka huu kuingia, nyuma ya mwaka huu na yajayo, Mwenyezi Mungu atayasamehe kwa kufunga siku ya Arafa. Na kuna kheri nyingi sana zaidi ya sana kwa kufunga siku ya yaumu Arafa ambayo kiminasaba ni mwezi 9. Ama siku ya mwezi 9 kuamkia mwezi 10, sasa usiku wake Nabii Allah Ibrahim akaota kabisa kumbe anayemchinja ni mwanawe. Kwa hivyo akajua kutekeleza nadhiri yenyewe kumbe ni kumchinja mwanawe Ismail. Kwa hivyo yeye akatekeleza tendo hilo kwenye siku yenyewe hiyo hiyo ya mwezi 10. Kwa Kutekeleza kumchinja mwanawe Nabii Allahi Ismail, na ndio inapatikaniwa sunna sasa ya kuchinja mnyama mwenye miguu minne katika wanyama wa halali, kuweza kutoa kafara kwa munasaba wa Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam, aliletewa mnyama kutoka peponi, kondoo, na akaweza kumchinja badali ya mwanawe Ismail. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa hakwenda hija, yuko hapa nyumbani, itakuwa ndio siku yake ya kuchinja siku hiyo ya Eid al-Adha. Kwa hivyo kila atakayechinja mnyama damu zikachirizika, kila tone moja la damu la mnyama huyo ni kafara ya mja aliyefanya tukio hilo la kuchinja katika mambo yake mazito, katika madhambi yake, inakuwa ni kafara kwa kumchinja mnyama huyo badali ya kumchinja mwanawe Ismail. Nasi tumesuniwa sasa tuchinje wanyama. Ndugu yangu Muislamu au ambaye unayefuatilia kipindi hiki cha Sana TV, unaweza kujifunza chochote katika haya tuliyoyasema kwa ubora wa masiku haya 10, ili tuweze kupata baraka kubwa, tupate kupata kheri kubwa, nasi tuingie katika watu wema insha Allah taala. Nafasi ni yetu na hatujachelewa, tuingie katika kuzifanyia kazi siku 10 hizo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atupe taufiki kuweza kuyafanyia kazi masiku hayo. Wabillahi tawfiq wa ma alaina albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na tukukaribishe tena na tena kwa vipindi vingine kutokea hapa Sana TV. Mtazamaji wa Sana TV, matumaini yangu utakuwa umeelimika kinamna moja ama nyingine, kwa sababu tumeangalia ubora wa masiku haya 10, na kiukweli mtazamaji, katika masiku haya 10 yote aliyoelezea shekhe, hakuna hata moja wewe ambalo hujawahi kukutana nalo katika maisha yako. Shida zipo, matatizo yapo. Tumeona hapa katika siku ya tatu tumeona Zakaria akiwa amepatiwa mtoto. Mtazamaji, najua kuna watu mbalimbali wanahangaika na wanaenda mpaka kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Kwa nini mtazamaji usichukue fursa hii, usichukue mawaidha haya, usichukue somo hili katika kuelekea sikukuu hiyo, ukajitahidi ukifunga siku yako moja kwa nia yako thabit, basi natumai utakuwa mambo yako yameenda vizuri na Allah atakusamehe kwa yale yote yaliyowakupata. Mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na nikutakie kuendelea tu kuitazama Sana TV na kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii mbali mbali. Naitwa Nasra Muharram, asante.